Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Asbahna wa asbaha almulku lillahi rabbil alamin. Muda huu inshallah tutakumbushana al-amakinu almanhiyu as-salatu fiha, maeneo ambayo imekatazwa Muislamu kuswali maeneo kama hayo. Yapo maeneo kadhaa au mahala kadhaa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza Muislamu kuswali eneo hilo, na ya kwamba yule atakayeswali eneo hilo basi ima swala yake hiyo itakubaliwa, lakini hapo hapo atakuwa anapata dhambi, au itakubaliwa lakini thawabu ya swala yake itapunguzwa. Na kuna wale waliosema swala yake itakuwa ni batila, itakuwa imeharibika, lakini hiyo ni kauli ya wachache kati ya wanachuoni. Kwa hiyo ni muhimu Muislamu kuweza kujua maeneo hayo yako takriban 12. Eneo wajua, tumeambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ju'ilat liya al-ardu kulluha masjidun, Mwenyezi Mungu amenijalia mimi ardhi yote hii ni msikiti. Ainama adraktum swala, mahala popote swala ikiwapata, fasallu, swalini. Ardhi yote ni msikiti, kwa maana popote swala ikikupata unaswali, isipokuwa mahala kadhaa wa kadhaa. Sehemu ya kwanza iliyokatazwa Muislamu asiswali eneo hilo, as-salatu fil masbala, as-salatu fil masbala, kuswali jaani au sehemu ambayo palikuwepo na jaa bado hapajawa rasmi kwa kuswaliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza Muislamu kuswali eneo la jalalani kwa sababu hiya ma'wa lishayatini, kumbe jaani ni eneo au ni maskani au nyumba ya mashetani. Najua imeelezwa katika ulimwengu wa majini, wamejiweka katika tabaka mbalimbali na jamii mbalimbali. Kuna wale majini wanaoishi baharini, wao kabisa hawaishi nchini, wanaishi baharini, wanaitwa jini bihari, jini wa baharini. Huyu naye akipagawisha mtu, akimwingia mtu yule mhusika huwa anaota wakati wote yuko baharini, anaoga, yuko huko chini, huwa ana yule jini. Kuna wale wanaoishi baharini, bahari ikishajaa na majini, hakuna jini wa ardhini Kule ni maeneo ya majini mahsusi. Eneo lingine ni al-maqabir. Kuna wale majini wanaishi makaburini, ni maeneo yao yale, na wao hawathubutu kwenda eneo la baharini, wao ni al-maqabir, wanaishi tu kule makaburini. Mtu akipagaishwa na jini huyu huwa anaota amekufa, mara yuko makaburini, mara anazungumza na wafu. Naitwa jini al-maqabir, jini wa makaburini. Kwa wale wachawi hufanya mbinu kufanya urafiki na majini wa makaburini ili washiriki katika swala la kumuua fulani. Makaburini ni maeneo ya majini. Eneo lao la tatu, inda al-ashjar, miti mikubwa kama mibuyu hivi ni nyumba zao. Kwa jini wa mitini naye hakai kule makaburini wala baharini. Hilo ni eneo lao la tatu. Eneo lao lingine alkhala, chooni. Kuna jini la chooni. Hili nalo likimpata mtu muhusika anakuwa ni mchafu, anapenda uchafu uchafu, na akiingia chooni atakaa sana humo, hatoki. Ni ishara ya uwepo wa jini yule. Mara nyingi mhusika anaota yuko sehemu chafu chafu. Eneo lingine indal abari, visima. Kila kisima kina jini wake, ashajitwalia ndio sehemu yake. Kwa mhusika, mtu anapokuwa amepagaishwa na jini huyu, mhusika huwa anaota anaanguka katika shimo refu, au yuko ndani ya shimo au ndani ya vidimbwi vya maji. Alafu kuna ni jini abari, jini wa visimani. Alafu eneo lao lingine ni mitoni, kuna majini wanaishi kule. Eneo lao lingine aljau, angani. Hawa ndio majini wa tabaka ya juu, majini wa angani ndio wanahesabika majini wakubwa, naitwa jini tayari, jini wa kupeperuka. Mtu anapoingiwa na jini huyu uhisi kwamba akilala akifukuzwa anapeperuka, anapaa, yeye anapaa, hapendi kukaa sana ndani ya mwili wa mtu, huja akatoka, huja na ana nguvu ajabu. Hao ni wale wanaishi angani, na hao ndio majini wa tabaka ya juu wenye nguvu. Na kuna wale wanaoishi mapangoni, indal kuhufu wa sahara, wanaishi jangwani na mapangoni, wale ni maeneo yao. Wa inda aljuhuri, na wengine wanaishi katika vijishimo shimo. Hao wanaitwa wale majini wa kutambaa, nyoka, nge. Alafu kuna majini asayahuna, wao hawana mahala pa kuishi, wanatembea tembea tu, watembea. Mtume asema sayahuna rahaluna, yani wako safarini wao siku zote. Alafu kuna wale amirul buyut, majini wa nyumbani. Kila nyumba juu ya dari yake kuna majini, kila nyumba iwe ni ya Muislamu isipokuwa na kazi katika darini. Hao ni majini wa nyumbani. Kwa hivyo itategemea, wengine watakuwa ni Waislamu, wengine ni Wakristo, wengine ni makafiri, itategemea na ile nyumba. Na kila jini hataki mwenzake aje aishi eneo fulani, kila mmoja amejichukulia sehemu yake. Alafu sasa kuna hao majini wa jahani. Huko jahani ni sehemu ya mawa ashayatini. Ndio maana.
Majumba mabovu ni mawa aljini, ni makazi ya majini. Ulijenga nyumba ukaacha muda mrefu, sasa wale majini wanapokuja hufanya kwamba nyumba yao, si wewe ulikuwa huko. Au ile nyumba ulijenga kiasi fulani ikarushwa takataka ikawa kama jaa hivi, ikawa ni jaa, wale viumbe wanakuja kuishi pale. Sasa wewe unapokuja kutaka kufanya uendelezo wa nyumba yako, wakati tayari wale mashetani huchukulia ni mahala pao, sijui ni kwa nini, na uona kwamba milki yao, maadamu wewe ulikuwa huji. Sasa ndio maana huwa kumewekwa utaratibu wa kabla ya kuondosha lile jaa au ikishaondoshwa lile jaa kufanya utaratibu wa kuwafukuza wale majini, vinginevyo basi ile nyumba ile jaa likaharibiwa likaondoshwa na ile nyumba ikajengwa, basi wale wakazi watakaokuwa wanakaa katika ile nyumba watakuwa wanapigika, na kama ulikuwa umejenga ni ya wapangishaji, watakuwa uliokodisha hawakai pale, kutakuwepo na vitukotuko, alimradi mpaka muondoke pale, au paitwe msomi aje afanye visomo na maombi ya nguvu ya kupakinga pale mahala na kuondosha wale majini. Kwa hivyo jaha, ndio maana katika utaratibu wa mafundisho ya dini kwamba wewe unapoenda jaani kurusha taka au kumwaga maji ya moto, katika utaratibu wa dini tunafundishwa, hasa ikiwa ni wakati wa usiku, sababu usiku ndio wanajaa sana pale majaani hawa viumbe. Sema bismillahi. Hili neno bismillahi linawafanya wale majini wanatanabahika mapema, wanaondoka pale mahali. Kuna habari moja ya uthibitisho kabisa, tulikumbana na majini fulani ambao walikuwa wameamua wataka kumuua binti mmoja wa Kihindi kule Nairobi, kwa sababu huyu binti ilikuwa akipagawa kutoka mbio na amefunga macho, hajali chochote ambacho kitakachompata huko. Sasa inakuwa ni bahati endapo itatokezea akiwa barabarani, anaweza akajiingiza ndani ya gari, na akishikwa anakuwa na nguvu, watu 10 hawawezi wakamshika. Tulipozungumza na hao majini, mbona wanamfanya hivi? Wasema kuna historia ndefu hapa. Wale majini wakasema huyu binti alituulia mtoto wetu, kwa hiyo tumekuja hapa kulipiza kisasi. Wamekuja kulipiza kisasi, sio eti wametumwa na mdaa, wao wamekuja kulipiza kisasi. Huyu binti aliua mtoto wa jini. Haya ni vipi tena? Tulikuwa Nairobi, wale majini wasema hawa zamani walikuwa wanaishi Ukunda kitambo. Huyu binti alipokuwa bado ni mdogo, siku moja mama huyu mamake alikuwa hapa, huyu mamake alichinja kuku, alafu akamtoa manyoya yale maji ya moto ya kumtolea kuku manyoya, akampatia huyu binti wakati wa jioni, akamwage jaani. Binti huyu alipomwaga yale maji ya moto jaani, alimwagia mtoto wetu aliyekuwa pale jaani, mtoto wetu akaugua. Hata hivyo hatukuchukua hatua za haraka za kulipiza kisasi, tukamchukua mtoto wetu kwenda kumuuguza, Tukajaribu kumpa matibabu yapata kama mwaka hivi, mtoto wetu akaaga dunia kutokamana na yale maji ya kuku ya moto aliyomwagiwa pale jaani. Basi baada ya kufa kwake, familia ya kijiji tukakaa tuangalie ni hatua gani tutakayoichukua. Wazee wakatoa hatua na maamuzi ya kwamba yule binti aliyefanya hivi naye auawe, na ingawa sisi hatuna uwezo wa kuja kumnyonga afe, tumetumwa sisi kama vijana tuje tumwingie, tumsababishie atoke mbio akajiingize ndani ya gari limgonge. Hiyo ni sababu ya kufa kwake, na huu ndio uamuzi uliopitishwa na wazee. Basi tukajaribu kuelezea, wajua huyu binti alikuwa ni mdogo na wala hajui chochote wala nini, hamuonekani. Wajua wale jini walisema, mbona hakusema bismillah? Mbona hakusema bismillah? Walisema, wakasema angelisema bismillah yule mtoto wetu angelitanabaika mapema huwa anatoka. Na hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza, unaporusha ni takataka usiku au ni maji kitu usiku, sema bismillah, ndio inakuwa kama kinga hiyo. Maana ile bismillah ni kinga, bi maana huonekana hajui nani, inakuwa ni kinga, huonekani. Sema kinga ya Muislamu, kinga ya jicho la jini na mwanadamu ni kusema bismillah. Ukisema bismillah huonekani, jini hakuoni. Hilo limethibitishwa na hao majini wenyewe. Kwa hivyo tunawaambia pia wazazi wanaowatuma watoto wao, nenda kamwage jaani, karushe jaani, wawaambie watoto wao waseme bismillah ili wasije wakapatwa na matatizo kama haya. Kwa hivyo mbali na hilo, Muislamu anakatazwa as-salatu fil masbala, kuswali jaani, eneo la kwanza hilo. Eneo la pili, as-salatu fil maqbara, kuswali makaburini. Makaburini si sehemu ya kwenda kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la tusalli ila alquburi wala tajlisu alaiha, msiswali makaburini, wala tajlisu alaiha, wala msikae juu ya kaburi, msikae juu ya kaburi. Afadhali mmoja wenu akae juu ya makaa ya moto, makalio yake yaungue, kuliko kukaa juu ya kaburi. Sasa hadithi hii ni uthibitisho wa makatazo ya kuswali makaburini, kwa sababu pia ni maeneo wanapokaa baadhi ya majini kama tulivyoeleza. Isipokuwa baadhi ya wanachuoni wakasema ila salatu janaza, labda unaweza ukaswali swala ya maiti huko. Hizi swala ambazo zina rukuu na kusujudu usiswali kule. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, la tattakhidhu alqubura almasajida, msifanye makaburi ndiyo misikiti, ikawa labda mnazika wafu wenu msikitini au mnaenda mnafanya maeneo ya makaburi ndiyo sehemu ya msikiti. La, kwa sababu laana Allahu yahuda wan nasara, Mwenyezi Mungu alikwisha walani Mayahudi na Manasara, ittakhadhu qubura Masajida, kwa sababu walifanya makaburi ya mitume wao ndio maeneo ya kufanya ibada. Hapa bana pana kaburi la sharifu, watu waenda kufanya ibada hapa, pana kaburi la. Lakini kuswali swala ya maiti, kumswalia maiti inaruhusiwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawahi kuswalia maiti kaburini huko, ashazikwa akaenda. Na hii ni kwa yule aliyepitwa na swala ya maiti, labda umekuja ukapata fulani kashaswaliwa na ashazikwa. Kwa hiyo unaruhusiwa kwenda huko makaburini na kumswalia, kwa sababu ile swala haina rukuu wala haina sijida, na kwamba Mtume ishawahi kutokezea kumswalia mwanamke mmoja aliyekuwa amezikwa. Palikuwepo na mwanamke mmoja, kazi yake ilikuwa ni kufagia msikiti. Masahaba walimuita sahibatul qumama, mwanamke mzoa taka za msikiti. Ilikuwa Mtume akiingia msikiti anapata yule mwanamke kazi yake amejitolea yeye kufagia fagia msikiti. Mtume alikuwa akimuona kila mara. Sasa ikapita siku kadhaa, sio eti ameajiriwa, yeye mwenyewe kutoka nyumbani na fagio lake, kama vile wengine uje siku ya Ijumaa wakafagia kina mama. Kwa mwanamke huyu alikuwa anafagia kila siku, atoka nyumbani na fagio lake, anakuja anafagia msikiti, hajaajiriwa. Ibtighaa mardhati llahi, labda anatafuta radhi za Mungu na afungukiwe mambo yake. Kwa hiyo ikawa anafagia msikiti kila mara, Mtume akiingia anamuona, Mtume akiingia anamuona. Ikapita siku kadhaa, Mtume hakumuona. Huyu mbona simuoni tena? Au labda ni mgonjwa maskini. Fasala anha, Mtume akawauliza masahaba, kuna mama mmoja huwa namuona anafagia fagia msikiti, simuoni hivi. Akaambiwa, alikwisha kufa yule, hauna taarifa, alikwisha kufa. Mtume akasema, mbona hamkuniambia? Angalau na mimi nikamswalia. Mtume, nionyesheni kaburi lake. Mtume akaondoka akaliendea kaburi la yule mama, fasalla indaha, akaswali kwenye kaburi la yule mama, akamswalia. Ndio maana wanachuoni wasema kama swala ya jeneza imekupita unaweza ukaswali kule makaburini, lakini swala hizi za kawaida imekatazwa kuswali makaburini na pia kuswali kulielekea kaburi. Ipo baadhi ya misikiti utaona huko mbele ya kibla huko pana makaburi. Sijui waliona wazee wa zamani wakizikwa mbele ya msikiti hakuna adhabu al-qabri, au ndio sasa wataonekana ni wacha Mungu. Bana, mimi kifa nizikeni kule mbele ya kibla, au mzikeni ndani ya msikiti kabisa. Kuna msikiti wa kwanza hapa Mombasa unaitwa Masjidi Jindani. Huo ndio msikiti wa kwanza Jindani, posta opposite hivi kule sehemu za hardware. Huo ndio msikiti wa kwanza pale mjini. Huo msikiti katikati palikuwepo na kaburi ndani ya msikiti katikati, pakawepo na mzozo, baadaye lilifukuliwa lile kaburi, alipo tena. Imebaki kuna msikiti wa Konzi, pale Konzi, msikiti ambao uko njiani huko mbele pana kaburi la mzee mmoja, si mwanachuoni, yeye alikuwa ni mzee tu wa pale, alikuwa akipenda kukaa msikitini sana, kimaliza kuswali yuko pale yuko pale, mpaka alipokufa wakaamua huyu azikwe hapo mbele ya kibla.
Utaona msikiti umeelekea ile kibla, kuna kaburi mbele upande wa nje, sio ndani, upande wa nje. Sasa yote haya Mtume amekataza ya kwamba la tusallu ila alqubur, ila msiswali kuelekea. Na katazo ni kwa sababu itapelekea watu kuanza kuyaabudu hayo makaburi, kama vile kaumu Nuhu, watu wa Nuhu. Si zamani walikuwa wanamwabudu Mungu vizuri. Sasa palikuwepo na wacha Mungu wanne, mmoja anaitwa Wadda, mwingine Suwaa, mwingine Yaghutha, mwingine Nasra. Wacha Mungu hawa walipokufa, watu wa Nuhu walihuzunika sana, jamani, hawa ni wacha Mungu sijui. Shetani akawaambia, fanyeni hivi, tutengeze masanamu ya kumbukumbu ya watu hawa wema. Ni kweli shetani akawachongeshea masanamu ya mfano ya watu wema. Sanamu hili likaandikwa huyu ndio Wadda, na sura yake inafanana hivyo hivyo, huyu ndio Wadda, huyu ndio Suwaa, huyu ndio Yaghutha, huyu ndio Nasra. Yakatengezwa masanamu ya kumbukumbu, sio eti wanayaabudu. Ndipo shetani alianza kuwavuta polepole. Wakaulizana, sasa haya tuyasimamishe wapi ili iwe ni kama kumbukumbu ya watu wema? Akasema tuyasimamishe sokoni, ili watu wakifanya biashara wakumbuka, wajukuu akija, huyu ndio Wadda, huyu ndio Suwaa. Shetani zamani mara nyingi akija kwa sura ya mtu mzee hivi, naye anajifanya pia, mimi naona watu wema, hawa si wema hawa, basi yatakiwa wawe sehemu takatifu, sehemu ya wema, karibia na misikiti. Watu wakishamaliza ibada wanakumbushana, huyu ndio Wadda, tufanyeni ibada kama alivyofanya Wadda na Suwaa na Yaghutha wa Nasra. Kwa hiyo wakasema ni kweli, wakaweka kambi kando ya msikiti, sio ndani, wakaweka kando. Ikapita karne, ukasema jamani, mbona tumewavunjia heshima haya masanamu? Hawa watu walikuwa ni wacha Mungu, leo tumewaweka kando ya msikiti, wananyeshewa na mvua, wanapigwa na jua. Kwa kuwa hawa walikuwa ni wacha Mungu, hebu tuwaingize msikitini, tuyasimamishe huko msikitini ili yasinyeshewe na wala yasipigwe na jua. Wakasema ni kweli, wakaingiza. Unaona, shetani anawavuta polepole, wakaingiza yale masanamu mane ndani ya msikiti. Ikawa watu wanafanya ibada, wanamwabudu Mungu, lakini masanamu hawayaabudu. Ikapita miaka na mikaka, karne na karne, wajukuu ikawa hawajui kwa nini mababu zao waliweka haya masanamu ndani ya msikiti. Ikawa wanaulizana, jamani, nani ana historia ya haya masanamu wala kwa nini yaliwekwa huku msikitini? Shetani huyo akawaingia kwa sura ya mzee wa zamani, akasema mababu zenu waliabudu haya, walikuwa wakishamaliza kufanya ibada walienda, hao ndio walikuwa wanapeleka dua kwa Mungu. Wakafanya hivyo, wakawa wanafanya ibada, kisha wanaenda pale wanaomba, mambo yao yanakuwa. Wakienda kuomba mvua, mvua inanyesha. Basi wakamwacha Mungu, wakashikilia Wadda na Suwaa. Ndipo Mungu akamtuma Nuhu. Sasa ile makaburi kuletwa msikitini na watu kuswali huenda ikapelekea kuwaabudu hawa, wakaona hao ndio walikuwa watawa. Lakini utapata watu washindani sana, hakuna shida, kaburi la Mtume lenyewe liko msikitini. Kwani Mtume alizikwa msikitini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alizikwa ndani mwa nyumba yake alimofilia, na nyumba ya msikiti, nyumba ya Mtume ilikuwa imeshikana na msikiti. Nyumba ya Mtume ilikuwa imeshikana, kwa hiyo kuna nyumba ya Mtume alafu na msikiti. Kwa hiyo Mtume hakuzikwa ndani ya msikiti. Alafu sasa kulipohitajika upanuzi, msikiti wataka kupanuliwa, ndio ikawa sababu ya kaburi la Mtume kuwa ndani ya msikiti, na hata hivyo kukajengewa ukuta.
Wa miraba mitatu, na hakuna yeyote anayeweza kuliona hata kaburi la Mtume, hakuna. Wanaofika kule huishia kushika ukuta ili kuzuia watu wasianze kufanya ibada pale, kuanza kuabudu kaburi la Mtume. Sijui mbona ashabul kahf, watu vijana wa pangoni walipokufa pale pangoni, watu walikuja lanattakhidhanna alaihim masjida, tutajenga mahala hapa msikiti, walijengewa msikiti. Lakini hawa wataambiwa shar'u man kana qablana laysa shar'un lana, kama sheria ya zamani ilikuwa ni hivyo, si sheria yetu hiyo, ni zamani. Kama ni hivyo ni zamani. Tena waliofanya hivyo Allah sema qala alladhina ghalabu ala amrihim, ni wale walioshinda. Kulikuwepo na mashindano, usijengwe msikiti, ujengwe, usijengwe, ujengwe. Wakasema wale walioshinda tutajenga msikiti. Na ni zamani, sheria ya zamani haiwi ndio sheria yetu, isipokuwa iwe inawafikiana. Zamani ilikuwa inaruhusiwa mtu kuoa madada wawili kwa pamoja, hata Yakubu alioa madada wawili kwa pamoja, lakini sheria hii ila ma qad salaf, hiyo ilipitwa. Sasa hivi tuna sheria nyingine. Kwa hiyo swala mpaka wanachuoni wakawa wanashaka, huyu anayeswali msikiti ambao una kaburi mbele, hii swala yake ina walaki. Allahumma labda iwe hakuna msikiti mwingine, misikiti mingine ipo, lakini mtu acha swali hapo. Ukienda kule Jamvi la Wageni pana msikiti hivi kule Migombani kule pana msikiti mbele, pana makaburi. Kwa hiyo pana ikhtilafu. Je, ikiwa pamejengewa ukuta si haina shida ule ukuta, au labda pana barabara, pana makaburi alafu barabara alafu ndio msikiti. Kuna baadhi ya wanachuoni, baadhi yao wasema haina shida kama pana ukuta alafu kule ndio makaburini alafu huko msikiti haina shida, au labda kaburi liko upande wa ubavu au upande wa ubavu haina shida. Lakini kuna wengine wasema ondoka huo msikiti. Kwa nini? Huwa inaangaliwa, je, ni msikiti uliotangulia kuwepo pale au ni makaburi ndio yaliyoletwa pale? Ndio maana kama kaburi mfano alikuja akazikwa ndani ya msikiti, inaangaliwa ni kaburi ndio lilotangulia. Kama ni kaburi litangulia, ule msikiti unavunjwa. Kama ni kaburi ndio lilikuwa mwisho, kaburi linafukuliwa, anaenda kuzikwa mahala pengine. Kwa hivyo sehemu ya pili ambayo Muislamu anakatazwa kuswali, aswalatu fil maqbara, kuswali makaburini. Sehemu ya tatu, aswalatu fi maatini ibili, kuswali katika zizi la ngamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, anusalli fi maatini lghanami, je, tunaweza tukaswali katika zizi la mbuzi au kondoo au ng'ombe? Mtume akasema naam, unaweza ukaswali zizini, hata kama una mkojo una mavi humo ya swali, haina shida, sio najisi hiyo. Lakini alipoulizwa anusalli fi maatini libili, je, tunaweza tukaswali katika zizi la ngamia? Akasema la, la, usiswali zizi la ngamia, usiswali katika zizi la ngamia. Walam yubayyin al-illa, na Mtume hakubainisha sababu kwa nini. Mbona tuswali? Unaweza ukaswali katika zizi la ng'ombe, swali ukitaka tandika, au swali hivyo hivyo katika samadi, swali, sio najisi ile. Mkojo na kinyesi cha mnyama anayeliwa sio najisi, chukua hiyo. Ndio maana ukienda kule bara utaona nyumba zao wamekandika na samadi ile, chukua matope na yale mavi ya ng'ombe wakachanganya, wakategezea nyumba zao vizuri. Kwa hivyo ukiingia usio na wasiwasi, sio najisi ile.
Lakini sasa mbona tunakatazwa tusiswali katika zizi la ngamia wakati tunaruhusiwa kuswali katika zizi la ng'ombe, mbuzi, wanyama wanaoliwa? Mtume hakubainisha, lakini na pia pakawepo na mdahalo. Mtume alisema man akala lahma aljazuri falyatawadha, yeyote atakayekula nyama ya ngamia akatawadhe. Lakini anayekula nyama ya ng'ombe, mbuzi, kama ana udhu wake, ni maana anayekula nyama ya ngamia udhu wake pia umetanguka. Baadhi ya wanachuoni wakasema kwa sababu zizi la ngamia ni eneo ambalo mashetani wanapenda sana, mashetani hujazana hapo, ndio maeneo yao pia, zizi la ngamia. Na ngamia ni mnyama anayesuhubiana, yuko pamoja na shetani sana. Kwa hivyo inachelewa, huenda ukaswali pale ngamia akakupiga. Baadhi ya wanachuoni wasema ngamia ni katika jinsi ya majini, kuliku min jamaati jini, wao ni katika sehemu ya majini, yani tofauti kabisa na wanyama wengine. Yule ngamia wasema ni katika jamaa ya majini, lakini sijapata uthibitisho, lakini wanachuoni wengi wasema hivyo. Kwa hiyo Muislamu anakatazwa kuswali katika zizi la ngamia. Akiswali humo atapata dhambi kwa kuwa amemwasi Mtume, lakini swala yake itakubaliwa, na pia hiyo swala yake itakuwa na thawabu chache. Eneo lingine ambalo limekatazwa Muislamu kuswali, aswalatu fi ardhi lmaghsuba, kuswali katika ardhi iliyoibwa, iliyonyakuliwa, ardhi ya wizi. Mtu aliiba kipande cha msikiti, kipande cha ardhi, eti akajenga msikiti katika ardhi ya wizi, imekatazwa kuswali hapo. Na wanachuoni wakatofautiana, je, anayeswali hapo swala yake ni sahihi? Wasema swala yake ni sahihi, dhambi itakuwa kwa yule aliyenyakua ardhi ile. Kwa hiyo watu wameiba ardhi, wanakata hii sehemu ya msikiti, wajenga msikiti na watu waenda kuswali pale. Kwa hiyo kuswali katika ardhi ya unyakuzi. Unajua kuna watu jenga jenga misikiti ima kupitia kwa mali ya haramu. Watu walikuwa ulizana, je, tunajua mwimbaji fulani ni Muislamu anapata pesa, leo anakuja anatujengea msikiti kwa mali au pesa zile za uimbaji. Je, ule msikiti afaa kwenda kuswali? Au mwanasiasa fulani anadili na mambo ya drugs, anauza uza, alafu leo anapata pesa hizo anatujengea bonge bonge la msikiti. Je, Muislamu anafaa kwenda kuswali msikiti uliojengwa kwa mali na pesa za haramu? Naam, inaruhusiwa, unaswali vizuri. Dhambi ni kwa huyo aliyejenga. Wewe nenda kaswali pale, ondoka. Dhambi inarudi kwa yule aliyejenga kwa mali hiyo. Na pia ikawa inaulizwa, mfano amekuja, je, kafiri akijengea msikiti, je, afaa kuswali? Swali haina shida. Wanachuoni wanasema inaruhusiwa, hata kama naye mfano amekuja mzungu, si Muislamu, nataka niwajengee msikiti, utapata Waislamu, huyu si Muislamu. Inaruhusiwa kuchukua zawadi kutoka kwa kafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa analetewa zawadi na viongozi wakina Muqawqis, wakina Kaisari, Kaisari wa Rum, Heraklos aliwahi kumletea zawadi Mtume. Mtume aya kafiri hii sichukui, alichukua. Kwa hiyo mchango wowote anaoleta kafiri kwa ajili ya ima, hata kama ni kujenga msikiti, inachukuliwa, haina shida hiyo.
Kwa tu wanachuoni wakasema kama atataka kujenga msikiti alafu yeye awe ndio msimamizi na aweke mashahara, hiyo itakatazwa, ya kwamba mtu fulani ambaye si Muislamu ataka tujenge msikiti, ni Mombasa Cement yule labda atakajenge, alafu awe ndio komanda, yeye ndio anaongoza ule, hiyo itakatazwa. Nasema tunataka huu mchango wako sawa, lakini hatutaki utupangie mikakati yetu, sijui mimi ndio nitakayesimamia naipitisha huyu na huyu. Kwa hiyo ikiwa haina hiyo masharti inaweza ikakubaliwa na huo msikiti hauna shida kabisa, kwa mujibu wa wanachuoni wote. Kwa hivyo kuswali katika eneo ambalo ardhi ile imeibiwa, wanachuoni wameeleza imekatazwa. Kwa hiyo ukijua kabisa hii eneo limeibwa na msikiti huu umejengwa katika eneo lile, ukiswali swala yako itakuwa ina thawabu chache, sio eti swala imeharibika, thawabu chache na dhambi inakuwa kwa yule. Ni kama vile mfano mtu ameiba kanzu akaja akaswali na hiyo kanzu ya wizi, je, swala yake ni sahihi? Na ameiba kanzu akaja nayo msikitini kuswali na kanzu ya wizi, je, swala yake ni sahihi? Naam, swala yake ni sahihi, dhambi litakuwa kwa kule kuiba. Yaani wizi hauzuii mtu swala yake kutokubaliwa, eti kwa sababu umeiba hiyo swala yako haikubaliwa. Wizi ni kitu chengine na swala ni kitu chengine. Wanachuoni wamesisitiza lazima vitu vingine mtofautishe, sio eti ukifanya jambo fulani basi inakuwa ni sababu ya ibada fulani kutokubaliwa. Kwa kuwa umeiba basi ukifunga saumu yako haikubaliwi. Hapana, wewe utaandikiwa dhambi la kuiba, na ukifunga saumu yako haina mafungamano na wizi. Kuiba ni kitu chengine na kufunga. Au mtu hakwenda kuhiji, ana uwezo wa kwenda kuhiji, hakwenda kuhiji. Kwa hiyo akiswali swala yake, kwa kuwa hukwenda kuhiji, swala yako ukiswali ukifunga haikubaliwi. Kuhiji ni ibada nyingine, na wasema mtofautishe hivyo vitu. Kuna huyu hapa anafunga na haswali, je, saumu yake ni sahihi? Sasa ukiangalia mambo yanayoharibu saumu, huwezi ukapata ukiacha kuswali pia saumu imeharibika. Saumu ni kitu chengine na swala ni kitu chengine. Kwa hiyo akiulizwa ulifunga, nilifunga, lakini hukuswali. Kwa hiyo kuna mambo mengine, saumu yake ni sahihi, lakini yeye kosa lake la kutoswali ni mambo mengine. Kwa hiyo kwa kufanya jambo fulani haiwi ni sababu ya kutokubaliwa ibada nyingine. Kwa hivyo eneo hilo lingine, mtu kuswali katika ardhi almaksuba iliyoibiwa. Sehemu nyingine iliyokatazwa, aswalatu fauka alkaaba, kuswali juu ya Alkaaba. Wewe ukapanda kule juu ukaswali juu ya Alkaaba, sijui sasa utaelekea wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wala tusallu fauka albayt, anakusudia msiswali juu ya Alkaaba, juu ya, sikwambii labda juu ya ghorofa Alkaaba unaiona iko juu kabisa, wewe ukapanda ile Alkaaba ukaswali juu. Ndio wanachuoni wanasema mtu akiswali swala yake sahihi, lakini itakuwa na upungufu na atapata dhambi. Lakini kuswali ndani ya Alkaaba, unaweza ukaswali ndani ya Alkaaba. Mtume kipindi kile alipoingia kukomboa mji wa Maka, ambao ndani wa Alkaaba kulikuwa na masanamu 360, akaamuru yote yavunjwe, na mlikuwemo na picha pia huko ndani. Mtume akaswali licha kwamba mlikuwemo na picha, akaswali rakaa 8 humo ndani. Na ndani ya Kaaba kuna suwarei, kuna nguzo mbili kama hizi ndani humo kuna nguzo mbili Akaswali baina suware akielekea katika kona moja ya Alkaaba, ndani ya Alkaaba. Ndio masahaba aliingia na sahaba mmoja. Kwa hivyo alipotoka yule sahaba kama alielekea wapi? Alipoingia ndani ya aliswali kuelekea wapi? Sababu sasa yuko ndani ya Alkaaba, uswali kuelekea wapi? Yule sahaba asema ameswali kuelekea kipembe moja ya Alkaaba. Kwa hiyo kuswali juu inakataa, ama ndani unaweza ukaswali, na aliswali kulikuwepo na picha. Ndio maana palikuwepo na mjadala kuhusu kuswali. Je, Muislamu anaweza kuswali kanisani? Asalatu fil kanais, kuswali kanisani. Wanazuoni walisema la basa bi, hakuna ubaya endapo kutakuwa hakuna hayo masanamu masanamu yao na picha picha zao, mtu anaweza akaswali kanisani. Na wajua Omar ibn Khattab alipoiteka Jerusalem, ule msikiti ulikuwa chini ya utawala wa Wakristo, Masjid al-Aqsa, ambao ulikuwa umeshikiliwa na Wakristo. Kwa hivyo mji ule ukatekwa. Omar ibn Khattab akakutana na wale maaskofu ili kuandikiana mkataba. Sasa Omar ibn Khattab alipotoka Madina akaja Jerusalem kukutana na wale maaskofu, walimkaribisha katika mji ule na wakamkabidhi Omar funguo za msikiti wa Al-Aqsa ambao ulikuwa umefanywa ndio kama kanisa na juu kulikuwa na msalaba, lakini wamekubali kusalimisha kwa mikono ya Waislamu. Wakaandikiana mkataba ambao unaitwa Al-Uhda Al-Umariya, mkataba wa Kiumar ambao waliandikiana Waislamu na Wakristo waishi pale kwa amani, wala wasiwaruhusu Mayahudi kukaa pale. Kisha wale maaskofu wakamchukua Omar ibn Khattab wakawa wanamtembeza. Yani sasa Omar ni mgeni, kiongozi wa Islamu, anatembezwa na maaskofu kuona maeneo ya kihistoria. Faadkhaluhu fi kanisati al-Qumama, wakamtembeza katika kanisa la Ufufuo, yani eneo ambalo inayoaminika ndipo sehemu ambayo alisulubiwa Yesu na pia akafufuka siku ya tatu. Kumejengwa kanisa inaitwa kanisa la Ufufuo, sababu iko sehemu alifufuka, inaitwa kanisa Qumama. Omar akatembezwa katika lile kanisa na maaskofu, anaambiwa hapa ndipo aliposulubiwa Yesu, hapa ndipo alipozikwa. Atembezwa ndani mwa lile kanisa. Historia inasema wahana wakta swala, ikafika wakati wa swala na Omar yuko kanisani. Swala ikafika na Omar yuko ndani ya lile kanisa tu, kanisa la Ufufuo, Omar bin Khattab. Ikawa anaangalia angalia, anatafuta sehemu ya kuswali. Wale maaskofu wakamwambia, swali mahala popote hapa, hakuna shida, swali. Tafakara ruwaida, akafikiria kidogo Omar, kisha baadaye akatoka ndani ya lile, akasogea mbele kadiri ya masafa ya kurusha jiwe kwa mkono, masafa ya kurusha jiwe, yani akatoka mbele kanisani akaswali nje ya kanisa. Alipomaliza kuswali akawaambia wale maaskofu, ningeliswali humu, yani asema ningeliswali humu kanisani, lakini kilichonifanya nitoke pale ni kwa sababu nachelea. Kuna Waislamu watakuja baada yangu, watasema tunataka kujenga msikiti mahala aliposwali Omar. Kisha Ndio maana nikasema wacha nitoke niswali huku. Na kweli baadaye Uislamu walikuja wakajenga msikiti mahala aliposwali Umar. Sasa ukienda katika kanisa Tulkumama, kanisa la Ufufuo, pambizoni mwake pana msikiti unaitwa Masjidul Faruq, palijengwa msikiti pale. Kwa hiyo kwa kauli hii wanachuoni wasema, tunaona Omar anasema mje swali, lakini kwa sababu tu naogopa watakuja kujenga msikiti huku, ndio akasema hakuna shida, mtu anaweza akaswali kanisani endapo kutakuwa hakuna masanamu na mapicha mbalimbali. Ama kuhusu swala la fundi wa kujenga, yeye eti ni mjenzi mmoja alikuwa kwa sababu mimi ni fundi, nimeitwa nikajenge kanisa, nikatengeze milango ya mwingine ni seremala akajenge atengeze milango ya kanisa. Hii imekatazwa, imekatazwa kwenda kupaka japo hata rangi. Lakini mimi sina paka rangi, mimi sio na imekatazwa hata kupaka rangi. Wewe kuwa kama mwajiri wa kanisa, kwa sababu utakuwa umechangia, kwa sababu ile ni sehemu ambayo anayoshirikishwa Mungu. Mungu pale anaitwa na mtoto, sijui alizaa na mtoto, mara Yesu ni Mungu, mambo kama haya. Sasa wewe unakuwa umechangia uwepo wa kanisa lile. Kwa hiyo Muislamu ambaye ni fundi yeyote aliyejiingizia kipato au pesa kwa kujenga vitu hivyo, hiyo pesa ni haramu kabisa. Mimi nimeitwa tu, mimi ni fundi wa stima, nimeitwa kuna taa haziwaki mle kanisani, nimeitwa. Amwambie dini yangu imenikataza. Ndio maana wanachuoni walisema hii haramu inagawanyika, haramu li ghairihi wa haramu li dhatihi. Asli kabisa si haramu, lakini inakuwa ni haramu kwa sababu kutengeza taa si haramu, lakini inakuwa haramu kwa sababu kanisa kuna ili iwake ili kufanywe nini hapa, wewe unakuwa umechangia mwendelezo wa ibada zao hizo. Kwa hiyo kila watakalokuwa wanalifanya wewe una fungu lako. Kwa hiyo wakiingia mle ndani wakasema Yesu ni Mungu nini, wewe pia unaandikiwa. Naona ndio hatari hiyo ya kuchangia jambo. Huwa wakati mwingine tunaona watoto wao wanatumatuma watoto kuchangia changia ujenzi wa kanisa. Mtoto anakuja, tunaomba shilingi, kuna kanisa, sababu wewe ukitoa ukachangia hilo lolote takalokuwa lafanywa pale, wewe pia una fungu lako la dhambi kabisa, mpaka hata ukifa bado unaandikiwa wewe. Allahumma, labda siku ile kanisa litavunjwa iishe kabisa, sijui itaisha lini. Au mwingine, bana, nimeitwa kule bichi nikatengeze mahoteli ya wazungu, yeye ni fundi na anajua kabisa humo hotelini huwa kuna mambo ya zinaa yanaendelea, unywaji pombe, eti mimi naitwa tu nikapake rangi, nikatengeze, nikafanya wiring. Pia hiyo wanachuoni wasema inaingia katika ataawunu ala al-ithmi, kusaidiana katika mambo ya madhambi. Kwa hiyo ile hoteli uliyoijenga ukalipwa, kwa hiyo ikawa ndani yake mnafanya uzinzi, watu wanakunywa pombe humo. Ni fulani ndio alijenga, yeye alijenga huyo injinia fulani na ni Muislamu. Basi kila uzinzi unaofanywa yeye anafunga tena sawa sawa, yaani mtu akizini na wewe unahesabiwa umezini. Yale madhambi anayopata ni sawa sawa na yale madhambi, hata kama hukufanya. Akija mlevi pale, mtu akanywa pombe pale, wewe ambaye ulipaka rangi uliweka stima, pia unafunga sawa sawa. Mtume anasema sawa sawa, sio huyu alikunywa pombe kwa hiyo apate madhambi mengi, huyu alichangia kidogo apate madhambi, yote inakuwa sawa. Hiyo ndio hatari. Kwa hiyo watu huwa hawaangalii ni pesa gani wanatoa, almuhimu asifundi nini, shauri yao watajua wao wenyewe. Kama vile tunaona mtu anajenga milango ya maduka ya kukodisha, yeye aangalii wale anaokodishia, almuhimu bora anaingiza renti. Ni milango mingapi ya Waislamu Wamewakodishia wanawake wa masaluni. Wewe unajua pale saluni kunafanywa nini? Au unajitia kwamba hujui? Shauri yao. Nenda pale saluni uone, kuna namisa, kuna wasila, kuna mustausila ambao ni malun, wamelaaniwa wanawake wanaounga nywele za bandia, hawatosheki na umbo la Mungu, wakaona hizi za Mungu wakaongeza wao. Inaendelea pale katika nyumba yako, wewe ujiingizia kipato, shauri yao, mimi bora napata renti. Kwa hiyo kila mwanamke anayekuja pale akaunganishwa nywele, wewe unapata fungu lako, unaandikiwa dhambi kwa sababu wewe umechangia katika uwepo wao. Lakini watu ambao wana ghira na dini yao wanakuwa makini, hawa tamaa ya pesa iwapelekee wao waka. Lakini wewe angalia milango mingi za masomo ni Muislamu kama hata nilishangaa kule Madanguroni pale feri pale, zile nyumba nyingi za madanguro mabaa ni Waislamu, lakini ukiwafuata wale wazazi, mimi sinywe pombe, shauri yao. Umekodishia watu wa mabao, na kwa kila mnywaji pombe anayekuja akanywa pale, wao wanaandikiwa dhambi. Na ni wangapi? Na mpaka labda wanakufa. Yeye asema haijalishi, bora anapata pesa. Sisi kweli hatuli pombe na nini. Kama yule bwana mmoja alikuwa, mimi mwenzenu kistaafu niko pale mjini, napata mzee mmoja azungumza na mwenzake, ah, vipi mzee, bado hujastaafu? Ah, karibuni hivi nitastaafu. Sasa umepanga vipi ukishastaafu ta? Ah, mimi nina mipango. Muislamu sasa huyo anayezungumza naye si Muislamu, mimi niko hapo karibu, nimepanga mimi nikishastaafu nitaenda kule Mazera, nina shamba langu kule, nataka nianzishe biashara, nataka nianzishe ufugaji wa nguruwe. Nimetembelea soko la nguruwe, nimepata kumbe nguruwe ina market. Nyama ya ng'ombe kipindi hicho alikuwa sema kilo moja ni shilingi 200, lakini ya nguruwe kilo moja ni shilingi 400. Sasa mimi nitakuwa nafuga nguruwe, nishatembelea mahoteli kadhaa, nishapata oda, kwa hiyo nasubiri zile pesa zangu nishapata zile, nafungua mradi. Sasa yule Mkristo, lakini wewe si Muislamu, si Waislamu ni haramu mambo ya nguruwe. Sema mimi sili, nitakuwa nafuga na nauza na sili, imekatazwa kula. Alafu sasa kibaya zaidi alichosema, lakini hata mimi nashangaa, sijui kwa nini Uislamu unaharamisha huyu mnyama. Mimi naona, mimi nikiangalia nguruwe na ng'ombe, mimi naona afadhali ng'ombe ndio haramishwe, sababu nguruwe anajua kutofautisha, huyu ni dada, huyu ni mama. Huwezi ukapata nguruwe dume anampanda mama yake kabisa, lakini ng'ombe anaweza akampanda mama yake, dada yake. Kwa hivyo hao ndio wanyama walio na ustaarabu, wakawa wanasema hivi kuliko hata ng'ombe. Haya maneno yalinichoma sana. Kwa hivyo ni ujahili kutojua. Yeye anaona kilichokatazwa ni ulaji, yeye bora anapata pesa, yeye hali nguruwe. Wakati imesema kilichoharamishwa ulaji wake ni haramu thamani yake. Yaani inaposema kitu fulani ni haramu, thamani ya kile kitu pia ni haramu. Kwa mtu asione anaingiza pesa, anapata renti yake kila mwezi, na anajua nyumba alizokodisha hizo ndani yake imefanywa ni sehemu ya madanguro au ni klabu au labda ni saluni hayo. Almuhimu, sehemu nyingine ambayo imekatazwa kuswali, as-salatu baina suwarei almasjid, kuswali baina ya nguzo mbili za msikiti, ukakaa hapa lilma'mum, kwa maamuma.
Lakini munfarid, anayeswali peke yake, kama waswali peke yako unaweza ukaswali eneo hilo, lakini kama unaswali jamaa, mko swala ya jamaa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuswali baina siwarei almasjid, kwa sababu inakata swafu, inakata swafu, ile swafu inakuwa imekata, hii nguzo inakuwa kwa sababu mkishapanga swafu hapo mnaruka kwa sababu ya nguzo, alafu inaanza sasa, hii swafu inakuwa imekatwa na hiyo nguzo. Unaona, Ibn Abbas asema kunna nunha, sisi alikuwa anawaelezea wale matabiini ambao hawakuona Mtume, sisi tulikuwa tunakatazwa vikali kuswali baina ya nguzo mbili, wanutradu, tena tunafukuzwa. Tukeni walikuwa wakifukuzwa. Sahaba huyu asema tulikuwa tukikatazwa na Mtume, tena tunafukuzwa, toka kuswali baina ya nguzo. Ikiwa wewe ni maamuma, yani unaswalishwa wakati, lakini kama peke yako sasa ukaja ukasimama hapo, lakini kama ni swafu ukaja swafu ya kwanza imejaa, ya pili inapofika hii swafu kama hii, tukisimama pale itakuwa nguzo imekata, swalini nyuma kule. Wanachuoni wakasema ikiwa msikiti ni mfinyu, yani hakuna nafasi, hautoshi, basi hapo kwa dharura hiyo inaruhusiwa mtu kuswali hiyo swafu. Mfano ni siku ya Idi, msikiti umejaa. Sasa ukisema isimame hapa alafu ukwe ufagiliwe kule, nafasi kubwa hii imeachwa. Kwa sababu ya dharura hiyo, basi unaruhusiwa, unaweza mkafanya swafu baina ya nguzo mbili, lakini msikiti wenyewe haujai, tayari inaanza swafu iliyokatika hapo, wakati kuna nafasi kule, hilo itakuwa imeenda kinyume. Kwa hivyo anayeswali sehemu hiyo swala yake ni sahihi, lakini thawabu zinakuwa zimepungua. Eneo lingine limekatazwa aswalatu fi qari'ati tariq, kuswali barabarani. Imekatazwa kuswali barabarani, sehemu watu wanapita, kwa sababu kwanza inaondosha khushuu. Eti uko tauni pale, twende tukaswali hapo, unatandika mswala wako pale baroda pale, kama wakati mwingine watu tunaona katika maklipu mengine. Sasa ni makosa, Mtume amekataza kabisa katika hadithi, la tusalli fi qari'ati tariq, msiswali sehemu ya barabara. Kwanza inaondosha utulivu, alafu pia utakuwa unawazuia watu kupita, sababu watu wataka kupita, wewe waswali hapo njiani, hata kama ni pale mlangoni pale pale ni njiani pale. Wewe fikiria mtu aende pale mlangoni pale aanze kuswali, nyuma atawapigia fulani anaswali, ni makosa hiyo sehemu. Kwa fi qari'ati tariq, sehemu ambayo watu wanapita, Muislamu anakatazwa kuswali. Sehemu nyingine, asalatu fi ma'wa ashayatin, kuswali maeneo ambayo inaaminika ni makazi ya mashetani, chini ya miti mikubwa, mapangoni humo, inakatazwa kuswali maeneo hayo, sababu mara nyingi mashetani huwa hawataki kusumbuliwa. Unaona, hata unaambiwa ukiingia chooni usipige kelele, kuzungumza zungumza watu zungumza chooni, yani ilikuwa hivyo, wapiga stori, huwa inawakera sana wale mashetani. Wajua pale wanachukulia ni kama pao nyumba yao, ni kama mtu aingie ndani ya nyumba yako, wewe mwenyewe umelala, una mara huyu apiga fujo, mara huyu afanya hivi, hasa maeneo ambayo inaaminika hizi sehemu za mizimu, hizi sehemu za na makazi ya mashetani. Hata kukidhi haja, kufanya haja sehemu ya miti mikubwa imekatazwa, au Unaona kijishimo, wewe mtu anayakojoa katika vile vishimo, labda humo ndani ni nyumba ya huwa wana kisasi. Kwa mfano, kuna sahaba anaitwa Saad ibn Ubada, Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu, yeye alikuwa ndiye chifu wa kabila la Khazraj pale Madina. Za Madina palikuwepo na makabila mawili ya Kiarabu, Khazraj na Aus. Mzee au chifu wa Khazraj alikuwa anaitwa Saad ibn Ubada, na mzee au chifu wa kabila la Aus alikuwa anaitwa Saad ibn Saad, nimesahau jina hapo. Sahaba mmoja anaitwa Saad, walikuwa ni masaadi wawili, Saad ibn Ubada. Sasa huyu Saad ibn Ubada yeye alipatikana amekufa, wajismuhu mukhbar, na mwili wake umekuwa green. Ukisoma historia yake wasema qatalathu ljini, aliuawa na majini. Sahaba aliyeuliwa na majini Saad ibn Ubada. Na chanzo cha kuuawa kwake na majini imeelezwa sababu nyingi, wasema ilikuwa hivyo, ilikuwa kwamba yuko safarini, alienda kukidhi haja katika vijishimo, chini ya mti kijishimo, akakojoa humo, kumbe ni nyumba ya majini, nao wakalipiza kisasi kwa kumuua. Baadaye mwili wake ulikuja ukapatikana baada ya masiku kadhaa, umekuwa green. Hawa watu hawajui kilichomuua. Kuna vijana walikuwa wanacheza karibia na kisima, wakasikia sauti inatoka kisimani ikisema, ikitoa mashairi ikisema, nahnu alladhina qatalna Sa'da al-Khazraja ramainahu bisahmaini falam nukhti fuada, sisi ndiyo tuliyemuua Saadi mzee wa kabila la Khazraj, ramainahu bisahmaini, tulimrushia mikuki miwili, mishale miwili, falam nukhti fuada, wala hatukumkosa, tulimpata. Sasa ramainahu bisahmi, tulimrushia mishale miwili. Wanachuoni na tafsiri sio eti haimaanishi kwamba walimpiga kwa mishale kwa macho yao, macho walimtazama jicho la ukatili. Jua kuna ile unamtazama, hawa majini pia wana vijicho. Sasa kutazame mpaka uungue hapo ufe. Kama vile Waarabu zamani wengine walikuwa wanaenda kutengeza vijicho, atengeza jicho latengezwa la kumwathiri. Eti mtu anaamua kwenda jangwani, anachukua vitu vichafu vichafu, damu ya hedhi, mavi, nini, vichafu vichafu, mkojo, anakusanya hivi, anaviweka pale, anafungua jicho lake, anavitazama bila kufunga jicho kwa muda wa siku 3 mtawalia, anaangalia, angalia huku wala huku, anaanza kuangalia kuanzia asubuhi, anaangalia, ndio anatengeza jicho hivi, zile nguvu za vitu vibaya zivutike katika jicho lake, anaangalia hivyo bila kufunga jicho kwa muda wa siku 7 au 3 mtawalia, bila kusinzia. Kisha anaondoka hapo, akija akatazama kitu au akakutazama hivi, basi tayari unagonjeka. Akitazama kitu kinaharibika. Akimtazama mtoto anapatwa na homa, huyo anakufa. Ndio maana makafiri zamani walikuwa wanaenda kutengeza majicho ili waje wamtazame Mtume, lakini majicho yao yalikuwa yanaambulia patupu. Allah sema, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim La yuzliqunaka bi absarihim, makafiri wanakaribia wakuangushe kwa macho yao, wakutelezeshe uanguke, yaani upate na madhara. Bi absarihim, kwa macho yao. Sema jicho lina nguvu la kuathiri kitu. Sasa wengine walikuwa wanatafuta njia za kutengeza majicho ya kuathiri. Sasa hiyo majini wasema tulimrushia mishale miwili, huenda walimtazama kwa jicho la kumwangamiza na akaangamia. Kwa hiyo kuswali maeneo ambayo inaaminika ni sehemu ambayo kuna majini mashetani, usiswali sehemu hiyo. Sehemu nyingine, aswalatu fi amakini lkhusufi au amakini lhalaki au fi diyari qaumi Saleh, kuswali katika maeneo ambayo Mwenyezi Mungu aliangamiza watu hapo, na haswa miji ya watu wa Nabii Saleh kule Saudi Arabia, upande wa juu kaskazini, kuna mji unaitwa sahihi Madainu Saleh, miji ya watu wa Nabii Saleh walikuwa wakiishi kule zamani. Mji ule ulikuwa unaitwa Hijr. Katika Qur'ani kuna suratul Hijr, walaqad kadhaba ashabul hijri almursalin. Sasa eneo lile ni eneo ambalo Mwenyezi Mungu aliwaangamiza wakina Thamudi, kabila moja la Kiarabu la zamani, waliangamizwa pale kwa ukelele uliopigwa na malaika, watu wakafa kifo cha mtu mmoja, sababu walimuua naqatallahi, walimuua ngamia wa Mungu na wakakataa kumwamini Nabii Swaleh. Kwa hiyo Allah akatuma malaika aliyepiga kelele moja kama ya radi, wakafa wote na majumba yao yakabaki hivyo. Sasa mpaka wa leo majumba yao yangalipo, mpaka wa leo imekuwa ni makavazi ya watu kwenda kutembelea. Kipindi kile Mtume alikuwa anaenda sehemu inaitwa Tabuk, alipita eneo lile na masahaba. Wakati wanaporudi walipitia maeneo, masahaba ikawa wamesimama pale wanashangaa, haya ndio majumba ya kina Thamudi haya. Wengine ikawa wanaingia huko ndani wakitembea, wengine washaeka kambi zao, wengine wameasha majiko wanaanza kupika. Mtume alipofika pale, mwageni chakula chenu, mwanga, zima moto, ondokeni hapa. Na yule ambaye alikuwa shapika kile chakula akimwage. Piteni sehemu hii ikiwa mnalia. Hii ni sehemu ambayo Mwenyezi Mungu aliwaangamiza kina Thamudi, wala msiswaliwe hapa. Hiyo inakatazwa kuswali eneo ambalo watu waliangamizwa. Sehemu ya mwisho ya 12, aswalatu fi, sehemu ya 11, aswalatu fi amakini lfujuri, kuswali sehemu ambayo ni sehemu ya uchafu, yani sehemu ya maovu yanatendeka, kama vile baa, madanguroni, sehemu mahoteli yale ambayo kuna maasi yanaendelea pale, inakatazwa. Sehemu ya 12, aswalatu fil majzara, kuswali slota kule sehemu ambayo kunachinjwa ng'ombe au mbuzi, sehemu ya kichinjioni kule, kwa sababu ni sehemu ambayo ina najisi. Hizi ndizo sehemu 12 ambazo imekatazwa Muislamu kuswali. Na sehemu ya 12, salatu fil hamama, kuswali chooni, sehemu ambayo pana choo au bafu kule, kuswali sehemu zile. Al-amakinu najisa, sehemu zile ni najisi. Kwa hiyo Muislamu anakatazwa kuswali maeneo kama yale. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ustaz, tamam.
Naam. Naam.
Na maswali mawili tu.
Naam.
Ni seremala Mkristo akasema nitengenezee sanduku ya kuzika.
Naam.
Ile sanduku yao moja hiyo.
Swali zuri.
Ya pili, jirani yangu ni Mkristo ankufa, nataka mchango wale wapeleke maiti yao wakazike.
Naam. Naam.
Je, naruhusiwa kutoa ama sio?
Naam, swali zuri. Seremala kutengeza sanduku au jeneza lile, hiyo haikatazwi, yatengeze mengi tena, Haikatazwi sanduku, bora ile sanduku usilitie msalaba, lakini wasema tuwekee na huu msalaba. Kwa hivyo kutengeza sanduku au hilo jeneza inaruhusiwa, haikatazwi, kwa sababu hata Muislamu anaweza akazikwa ndani ya, si lazima Muislamu azikwe bila sanduku, anaweza akazikwa. Mfano labda sehemu ardhi ile kuna maji maji nini, unaona, unaweza ukazikwa ndani ya sanduku. Hata Nabii Nuhu, Nabii Yusuf alizikwa ndani ya sanduku. Wamisri ndio waanzilishi wa uzikaji ndani ya masanduku, lakini tamaduni ni watu walikuwa wanazikwa hivi, fungwa tambara nini, mtu anazikwa. Lakini Wamisri ndio waanzilishi wa mambo ya kutengeza sanduku. Walikuwa wanakata mti wanachonga, kisha hapo ndio walifunika wafu wao. Kwa hivyo kumtengezea Mkristo sanduku hili halina mnasaba wa mambo ya kiibada, ni mambo ya maziko. Kwa hiyo ile sanduku ni kama sehemu ya kuhifadhi na atasitiriwa pia. Kwa hiyo hata Muislamu anaweza akazikwa ndani ya sanduku, wala sema ni haramu, haifai hivyo, hasa ikiwa labda eneo lile kuna maji maji, kwa hivyo hata akizikwa na rutuba rutuba, kwa hivyo anaweza akawekwa hata ndani ya sanduku na hakuna ubaya. Swala la pili, huwa kuna mmoja wao labda amekufa Mkristo, ukipita sehemu kuna michango inaendelea, achangishiwa ima safari. Sasa hili nalo kutoa mchango wa mazishi itategemea, ikiwa wewe unajua ya kwamba hizi pesa kawaida wao huwa wanazikusanya, alafu kunanunuliwa, kunakodishiwa watu wa miziki, bendi ya miziki inaletwa, inakodishiwa watu, kutanunuliwa mapombe, watu watakunywa pale mazishini, kuchezwe, hiyo itakuwa ni makosa. Ikiwa unajua kabisa ya kwamba hizi pesa zinaenda kunywa pombe, hata hao wanaochangisha labda ni wanywaji pombe, hapo hapo wanakunywa pombe, itakuwa ni makosa. Pili, iwe ni mwanafamilia, ya kwamba ni mtu unayemjua, huyu ni mama yangu, ni fulani wangu, ni mchango huu unautoa kama sehemu ya kusaidia usafirishaji wa ule mwili, ya kwamba kule hospitalini kunahitajika nini, kuna gharama za, lakini eti kule mazishini unatoa mchango huu, mchango ni wa nini kama si wa maendelezo ya ku? Lakini kama unajua labda ni kama pole kwa yule aliyefelewa, mchango wako wa kutoa pole haina shida. Lakini kama unajua hizi pesa wanaenda kufanyia mambo ya kumwasi Mungu, na ingawa unaambiwa usifuatilie, basi itakuwa ni makosa kutoa mchango wako hapo. Wallahu a'lam.